Viongozi mliochaguliwa leo wa Chama cha Waamuzi wa Ngumi za Kulipwa Tanzania pamoja na wanachama wote na wadau wote mlioko hapa ukumbini. Binafsi pamoja na meza kuu na wote wasimamizi tumefarijika sana na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi nyote ambao mko hapa ukumbini kwa kutupa ushirikiano mkubwa na hatimaye kukamilisha uchaguzi huu. Hongereni sana. Wale viongozi ambao wamemaliza muda wao tunashukuru kwa yale ambao wameyafanya, wamefanya kazi iliyotukuka, na wale ambao wamebahatika kuendelea, tunaomba pale ambapo waliishia wakapaendeleze vizuri zaidi. Wale ambao ni wapya hawakuwepo kwenye uongozi uliopita, basi wajifunze kwa wenzao waliokuwepo ili kufika kwenye nchi ya ahadi ambayo mmeamua kuifikia kwa umoja wenu. Uchaguzi umekwisha, tunakwenda kufanya kazi. Makundi ya uchaguzi tunayavunja leo. Tukitoka hapa tunakuwa kitu hiki ni kwenda kufanya kazi. Kazi tunayokwenda kuifanya ni ya kuiendeleza mchezo wa ngumi Tanzania. Ili ngumi iweze kuendelea, anahitajika bondia, anahitajika mwamuzi, anahitajika viongozi wa hiyo ngumi, wanahitajika wadhamini na watu wengine ili ngumi iendelee. Wadhamini wapo, viongozi wamechaguliwa leo, mabondia tutawakuta kwenye ulingo, waamuzi ni nyinyi. Katekelezeni wajibu wenu wa kuwa waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi kwa haki, ili mshindi apatikane kwa haki na apatikane mshindi halali kweli kweli. Muepushe migogoro aina yoyote ambayo mtaisababisha mkiwa kwenye ringi pale mkisimamia mchezo wote ule wa ngumi. Ukiharibu ngumi wewe umeharibu taswira ya ngumi Tanzania. Viongozi ambao wamechaguliwa leo, ndeni mkashirikiane, muheshimiane. Kila mmoja isome katiba vizuri, ajue majukumu yake ni yapi, asimuingilie mwenzake. Migogoro mingi kwenye vyama tumegundua sisi baraza la michezo, baada ya kugundua kwamba watu wanachukua nafasi lakini hawajui majukumu yao ni yapi. Matokeo yake ni mwenyekiti anaingia majukumu ya katibu msaidizi, mweka hazina anaingilia majukumu ya mwenyekiti. Hapo ni mgogoro tu. Kila mmoja akatekeleze majukumu yake kulingana katiba jinsi ilivyo. Nendeni mkaipitie katiba yenu, muone inahitaji marekebisho ili mambo yaende vizuri kulingana na mahitaji ya sasa. Kama yapo kayafanyeni kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za maboresho ya katiba kama ilivyoandikwa mule ndani. Taratibu zote ambazo zimeandikwa mzifuate, mkarekebishe katiba yenu ili mambo yaende vizuri zaidi. Kama kuna migogoro itatokea, muisovu kistaarabu, maana binadamu kupishana ni kitu cha kawaida. Sovuni migogoro kwa mujibu wa taratibu ya katiba yenu, sio kiunafiki nafiki na kimajungu majungu. Kama mtu amekosea, fuateni taratibu, na kama umekosea, kiri makosa. Kama kuna kuomba msamaha, omba, tusonge mbele. Hapa hamjakutana kwa ajili ya kubishana na kunyoshana vidole, mmekutanishwa na ngumi, lakini maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo naomba muende mkashirikiane, migogoro tusisikie tena, muendelee kufanya kazi kwa upendo. Maslahi yenu ni jambo la msingi kuliko kitu chochote kile. Lakini ili uweze kupata maslahi yaliyo sahihi, pambano linaanzia ndani ya nafsi